Tujenge amani, wewe ndo rais makini, Hussein Mwinyi tumekuamini. Asa piga kelele, Hussein Mwinyi kifua mbele, taifa lende mbele kwa shangwe na vigeregere.
Baba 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 bora tumepata, maendeleo tunataka, kwetu sisi hatuna shaka nawe, iyo lelelele.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa jemedari wake Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea na utekelezaji wa miradi mingi ya maendeleo. Rais Dr. Mwinyi amekuwa akiweka bayana dhamira yake ya kuifungua nchi kupitia mtandao wa miundombinu ya mawasiliano. Kazi nzuri inayoendelea hivi sasa ya kuimarisha sekta ya miundombinu ni jambo la kupigiwa mfano. Katika kipindi kifupi sana, serikali ya awamu ya 8 inakusudia kujenga zaidi ya kilomita 800 za mtandao wa barabara Unguja na Pemba. Hivi sasa serikali kupitia Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi inaendelea na ujenzi kwa barabara tofauti ikiwemo barabara za ndani kilomita 275.9, barabara za mjini kilomita 100.9 pamoja na barabara kuu kilomita 103. Serikali pia katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tayari imepanga kujenga kilomita 294 nyingine za barabara na sasa ipo katika mchakato wa utafutaji fedha kwa ajili ya kuzijenga kilomita hizo. Uongozi wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ukiwa ndio wenye dhamana ya kusimamia miradi hiyo, wamekuwa kufuatilia kwa karibu katika kuhakikisha barabara zinajengwa kwa wakati na kiwango bora kinachokubalika. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Dr. Khalid Salum Mohamed amekuwa akifanya ziara mbalimbali kwa kampuni zilizopewa kazi za ujenzi wa barabara hizo ili kuhakikisha kazi hiyo inafanyika kwa wakati na ufanisi.
Bara visiwani wataka tujenge amani, wewe ndo rais makini, Hussein Mwinyi tumekuamini. Asa piga kelele, Hussein Mwinyi kifua mbele, taifa lende mbele kwa shangwe na vigere.
Jumla ya kampuni tatu kubwa zinazoendelea na kazi ya ujenzi wa barabara ikiwemo Iris Asa, Ukun na CCECC. Kampuni hizo tayari zimeanza kazi na zinaendelea kuleta dhana na vifaa kwa ajili ya ujenzi wa barabara hizo. Mei 31, 2023, Waziri wa Ujenzi Dr. Khalid Salum Mohamed akiwa pamoja na viongozi wengine wa wizara walifanya ziara katika kambi ya kampuni ya CCECC. Viongozi hao wa wizara wamekagua vifaa katika kambi hiyo ili kujiridhisha na kutoa maelekezo juu ya utendaji kazi ili ujenzi wa barabara uende kwa kasi na kukamilika katika muda uliopangwa. Viongozi walijiridhisha na kuvikagua vifaa hivyo ambavyo ni vipya vilivyotengenezwa Januari mwaka huu 2023 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za mjini. Mara baada ya ziara fupi katika kambi hiyo, Mheshimiwa Waziri amesema vifaa hivyo vitakapoingia barabarani, wananchi wanapaswa kuchukua tahadhari ili kuepusha athari ikiwemo ajali, hasa kwa watumiaji wa vyombo vya maringi mawili.
Mimi ningeomba tu wananchi katika kipindi hichi tukawa wastahamilivu, tukawa watulivu, tukatoa ushirikiano kwa serikali, lakini pia tukatoa ushirikiano kwa makampuni yetu haya ambayo yanatujengea barabara hizi, lakini madereva wa vyombo vya magari na hasa wale wa vyombo vya maringi mawili na wapita njia, tuwe na hadhari kubwa, kwa sababu vyombo vyote hivi vikiingia barabarani, tusipokuwa na hadhari tunaweza tukasababisha maafa ambayo sisi kama serikali, kama wizara hatutarajii yatokee. Wananchi tuwe waangalifu, waendesha mapikipiki wawe waangalifu, madereva wa magari wawe waangalifu katika kipindi hichi ambacho tunaendelea na shughuli za ujenzi katika nchi yetu.
Baba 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 bora tumepata, maendeleo tunataka, kwetu sisi hatuna shaka na.
Waziri Dr. Khalid amewataka wajenzi hao kuhakikisha barabara ya uwanja wa ndege hadi Mnazi Mmoja inakamilika kwa haraka, sambamba na kuijenga barabara inayotokea Mnazi Mmoja darajani hadi Malindi, kutokana na barabara hizo kutumiwa kwa harakati mbalimbali za kibiashara na kijamii. Pia Mheshimiwa Waziri katika ziara hiyo alisema Rais Dr. Mwinyi ameamua kuleta miradi hiyo ya ujenzi wa barabara kwa lengo la kuifungua Zanzibar kiuchumi pamoja na kutoa haiba nzuri kwa nchi.
Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi ameleta miradi hii kwa kuiboresha nchi kimiundombinu, na miundombinu inapoboreka harakati za kiuchumi nazo zinaimarika.
Ukiwa na miundombinu bora itarahisisha usafiri wa wananchi, usafirishaji wa mazao utaimarika zaidi. Lakini pia hii ni nchi ya kitalii. Mnapokuwa na miundombinu mizuri ya barabara iliyo connect, iliyoungana katika sehemu mbalimbali, basi na watalii pia watafarajika na watapenda kuja kutembelea nchi yetu. Itachangia zaidi katika ukuaji wa uchumi. Mbali ya kwamba tukiwa na miundombinu mizuri na imara, itatoa haiba nzuri ya nchi yetu na itaipelekea sifa nchi yetu.
Kwa kweli, Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi pamoja na viongozi wengine wamekuwa wakifanya kazi muda wote katika kuhakikisha wanamsaidia Mheshimiwa Rais katika kufanikisha ndoto yake ya kuifungua nchi kupitia sekta ya miundombinu ya barabara. Viongozi hao wamekuwa wakifanya ziara nyingi katika maeneo ya utekelezaji wa miradi hiyo, lengo likiwa ni kuhakikisha kazi inatekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Aidha, kampuni ya Iris Asa ambayo kambi yake ipo Kibele imeingiza vifaa vya kutosha kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Baba, baba bora tumepata, maendeleo tunataka, kwetu sisi hatuna shaka nawe. Iyo lelelele.
Kampuni hii tayari imeshajenga barabara kadhaa ikiwemo barabara Dimani Bichi, Dimani Sokoni, barabara Kombeni Nyamanzi, barabara Fuoni Mwera kituo cha polisi, barabara ya Jumbi Fuoni Kibondeni, barabara ya Tunguu Ndijani Mseweni, barabara ya Mgeni Haji Kidimni pamoja na barabara Mwakaje Bumbwi Sudi. Pia kampuni ya Iris Asa tayari imeanza kazi ya ujenzi kwa barabara za Pemba kwa kuanza na usafishaji kwa barabara 4 ikiwemo barabara ya Finya Kicha. Kwa upande wa kampuni ya Ukun nayo inaendelea na ujenzi kwa barabara kadhaa ikiwemo barabara ya Charao Kongoroni Bwejuu kilomita 23, barabara ya Bungi kilomita 0.8, barabara ya Jumbi Tunguu kilomita 5.8, barabara za Mangapwani katika eneo la uwekezaji wa bandari jumuishi pamoja na barabara za maeneo talii Nungwi kilomita 17. Na kampuni ya CCECC imepewa kazi ya kuzijenga barabara za mjini na kazi hiyo tayari imeshaanza kwa kilomita 100.9. Barabara za Mwanakwerekwe tayari zinaendelea kujengwa. Ujenzi wa barabara ya Buyu ipo katika hatua za mwisho kukamilika. Pia kampuni ya CCECC inaendelea na ujenzi wa barabara ya uwanja wa ndege Mnazi Mmoja. Kwa kweli serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi inatekeleza miradi ya miundombinu ya barabara kwa kishindo. Makala hii maalum imeandaliwa na Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar kupitia kitengo chake cha habari, mawasiliano na uhusiano, iliyosimuliwa nami Salum Abdulaziz Salum. Hiki ni kishindo cha awamu ya 8. Heko Dr. Mwinyi, heko kwa uthubutu na dhamira njema. Tuilinde miundombinu yetu kwa maendeleo endelevu.
Bara visiwani wataka tujenge amani, wendo rais makini, Hussein Mwinyi tumekuamini. Asa piga.